Hii leo taifa linaomboleza hasa faini ya utangazaji. Kama mwanahabari na mtangazaji shupavu Leonard Mambo Mbotela anakumbukwa na mengi kikiwemo kipindi cha Je, Huu ni Ungwana?
Huo ni ungwana kweli? Nauliza, huo ni ungwana?
Mzaliwa wa Freetown, Mombasa mwaka 1940, Mbotela alianza kuvuma kupitia kazi zake za awali katika Kenya Weekly News na East African Standard na baadaye kuwa sauti ya shirika la utangazaji la kitaifa KBC.
Ni mtangazaji wako Leonard Mambo Mbotela.
Moja ya matukio yasiyosahaulika katika maisha yake ni jaribio la mapinduzi ya mwaka 1982 ambapo alitekwa nyara na kulazimishwa kutangaza kuwa serikali ya Rais Moi ilikuwa imepinduliwa, lakini baadaye alitangaza kurejea kwake mamlakani.
Everybody is requested to stay at home. There should be no movement in town. The government has now been taken over by the military until further notice.
Mwaka jana alizawadia hazina yake ya mwisho kitabu chake cha kumbukumbu Je, Huu ni Ungwana, kilichoeleza safari yake katika uanahabari na juhudi zake za kurejesha maadili katika jamii. Lakini mbali na meza ya habari, Mbotela alikuwa mume, baba na babu. Ameacha mjane Alice Mwikali na watoto Aida, Jimmy na George.
Alikuwa anapenda mno mambo ya discipline, mambo ambayo sio kuudhiudhi. Ndio hata akafanya kile kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana, nafikiri nyote mwakijua. Ni kwa sababu alikuwa akiona kitu kibaya atasema, akiona unafanya jambo ambalo la kuudhi atasema wazi. Tukiwa shuleni atachukua gazeti, kitabu hiki akifanya kama ambayo ni microphone, anatangaza mpira.
Alikuwa mcheshi sana, mtu very joyful, na zaidi yote alikuwa shabiki kubwa sana wa mpira, nikisisitiza alikuwa shabiki wa Arsenal.
Leonard Mambo Mbotela alipata matatizo ya kiafya wiki mbili zilizopita na alitibiwa katika Nairobi Hospital. Hata hivyo, hali yake ilizidi kudhoofika baada ya kupambana kwa muda mrefu na shinikizo la damu na hatimaye aliaga dunia leo saa 3:30 asubuhi. Harriet Chimea, K24.